Ndugu mtazamaji na msikilizaji unatufuatilia, leo ni mada maalumu ya ana kwa ana na Mheshimiwa Balozi mdogo Jeremiah Kekenwa hapa mjini Kigoma. Mada iliyoko mbele yetu inahusu mahusiano mema kati ya nchi hizi mbili, Tanzania na Burundi. Mheshimiwa Balozi, karibu katika mazungumzo yetu haya ya ana kwa ana. Na labda tu kwa kuanza, Mheshimiwa Balozi, leo Tanzania na Burundi wanayo miaka 22 sasa ya mahusiano mema. Mahusiano haya kwako unaona yanaleta mafanikio gani tangu miaka 22 uwepo wa mahusiano mema?
Ndugu mtangazaji, asante sana. Kwanza niseme kuwa mahusiano kati ya nchi ya Burundi na Tanzania hakuanzia tu miaka 22 iliyopita, nayo ni ya zamani, kwa sababu hata wakati wa kupigania uhuru Mheshimiwa hayati Mwalimu Julius Nyerere alisaidia sana nchi ya Burundi.
No. No.
Alikuwa kama yani alikuwa pamoja na Louis Rwagasore ambaye alikuwa ni mwanafalme aliyepigania uhuru wa nchi ya Burundi.
No.
Lakini pia tusisahau kwamba mazungumzo kati ya wanasiasa wa nchini Burundi ambayo aliendeshwa na kuwekewa saini mwaka 2000, vile vile Tanzania ilishiriki sana na ilikuwa mbele kwa kusaidia mazungumzo hayo, na pia tukumbuke kwamba alifanyiwa ndani ya nchi ya Tanzania Arusha.
No. No.
Lakini tuseme kuwa kweli kuanzia mwaka 2004 baada ya vita nchini Burundi kusimama, kweli mahusiano hayo yaliboreshwa sana sana sana.
No. Mm. Mm.
Na leo mtu anaweza akajisifia kuwa
Mm.
kiwango tunachofikia ni kizuri sana, kizuri sana.
No.
Umeuliza kuhusu mafanikio.
No.
Kitu cha kwanza naweza nikasema ni uaminifu uliopo kati ya viongozi wa nchi ya Burundi na Tanzania.
No. Mm.
Uaminifu mkubwa ambao ulipelekea hata kufikia hatua zingine kijamii, kiuchumi na kimaendeleo.
No. No.
Nadhani naweza kusema kwamba kitu cha msingi ni huo huo uaminifu ambao unasababisha kuwa viongozi huwa wanaendesha vikao kwa pamoja, na vikao vyenyewe ambavyo wanajadilia mambo mengi.
Mm.
Kwa vikao hivyo, yani wakizungumzia hasa usalama. Usalama, kwa sababu bila usalama hakuna kitu kingine kinachoweza kikafanyika.
Unafikiri kwamba maendeleo haya ya mahusiano mema, upatikanaji wake, uimara wake ndani ya mahusiano haya yanasimamiwa na usalama?
Ndiyo, ndicho nasema kweli kwamba kukaa
Mm.
pamoja kwa viongozi kuna boresha ushirikiano, na huo ushirikiano ni kwa ngazi zote, na pia ni kwa usalama, kwa mambo ya kiuchumi, kwa mambo ya maendeleo, kwa kila kitu.
Mm.
Sasa ndio nasema kwamba huo uaminifu ndio msingi.
Mm.
Msingi huo ulisababisha huo usalama wenyewe, kwa sababu watu wanaweza wakaona mahusiano
Mm.
kwa kuandikiana barua, kwa kuongea Simu, lakini wakikaa pamoja nadhani kuna kitu zaidi kinawaunganisha.
No. No.
Yaani huo uaminifu ndicho kitu naweza kusema kwamba kiliboreshwa sana sana kati ya nchi ya Tanzania na nchi ya Burundi. Sasa huo uaminifu ndio unasababisha huo usalama wenyewe, kwa sababu wakikaa pamoja wanaamua cha kufanya. Na hivi ukiangalia hususan kati ya mkoa wa Kigoma na mikoa jirani ya Burundi, yani unaona kwamba hata wahusika wa usalama au ndio usalama wanafanya kazi kwa pamoja, na hiyo inasaidia sana kuimarisha, yani watu wanafanya kazi wanatulia.
Burundi. No.
Ukiangalia kiwango tulichofikia kwa upungufu wa kulikuwa wizi wa mifugo, ujambazi, kulikuwa nini, lakini hivyo vitu vimepungua sana sana sana.
Ujangili.
Hicho ndio naweza kusema kwamba hayo ni mafanikio makubwa. Lakini pia ukiangalia raia wa Burundi na raia wa Tanzania, mbali na huo ushirikiano wa kijamii, wameshaanza ushirikiano mwingine, ushirikiano wa kujiendeleza, ushirikiano wa kiuchumi.
No. No.
Nadhani ingawa huo ushirikiano wenyewe na lakini kwa maisha ukifikia hatua fulani, mafanikio fulani huleta changamoto fulani, lakini hiyo ni kawaida.
Mheshimiwa Balozi, sisi hatujasema labda kwamba ulikuja mwenzio wa kufanya kazi. Wewe umefika 2021, walikuwa hawajapata fursa ya kupata vibali. Hili huu msukumo uliupataje mpaka ndugu zetu kutoka Burundi wapate vibali? Nini kilicho kuingia katika moyo wako?
Tunaona kila kitu kwanza ni kuangalia, je, sheria inaruhusu nini? Nilisoma kidogo sheria ya uhamiaji wa Tanzania, lakini nikakuta vile vile na sheria za nchi zingine ni vile vile.
No. Nyingine, no.
Lakini nikaona kwamba sheria inaruhusu wafanyakazi hata wa muda wapate vibali.
No.
Hicho ndicho kilinisukuma kuongea na viongozi wa hapa Kigoma ili tuangalie namna ya kupata vibali kwa wafanyakazi kutoka Burundi.
No. Umeona kwamba kupata kwa vibali kwa wafanyakazi wa Burundi sasa kumeondoa baadhi ya changamoto ambazo zimekuwepo za kiuraia kwa watumishi wanaokuja kuingia nchini Tanzania na kutokuzingatia masharti kwa sasa.
Na ndicho nilikuwa naendelea kwamba kilichonisukuma kwanza ni sheria kuruhusu,
No. Ndio.
lakini hiyo yenyewe inaweza isitoshe. Mimi niliangalia mazingira ya waliokuwa wanafanya kazi bila kuwa na vibali, kaona kweli walikuwa wanafanya kazi bila kujisikia wako kufanya kazi kwa utulivu.
No.
Nikaona kwamba sio kitu kizuri, lakini pia kuna baadhi yao huwa walikuwa na inatokea watu wasilipwe, wanafanya kazi wasilipwe, kwa sababu wao wenyewe walikuwa hawajiamini. Hayo mambo yote nikaona kwamba huyu mtu anajisikia iko anafanya kazi kwa mazingira ambayo hayamruhusu kufanya kazi vizuri. Maana yake yeye mwenyewe anajisikia iko kwenye makosa. Nikaona kwamba hiyo hali ni vizuri tushirikiane, nisogelee viongozi wa Kigoma ili tuangalie namna ya kurahisisha mambo, kwa sababu kama sheria inaruhusu, mimi nadhani hicho kitu na tunawashukuru, na hasa namshukuru Mheshimiwa mkuu wa mkoa ambaye aliruhusu hivyo vibali vya kufanya kazi vitolewe.
Wa mkoa No. Naam. Unahisi ofisi ya uhamiaji sasa zile kero za hapa na pale kuweza kuwatuhumu ama kuwashuku raia wa Burundi kufanya kazi kiholela, kwamba ofisi yao imekuwa hizo kesi zimepungua na umekuwa nao ushirika wa karibu?
Ndiyo, tunashirikiana sana na ofisi ya uhamiaji sana sana sana, na nawashukuru sana kwa sababu kila raia wa Burundi ambaye ana vitambulisho hana tatizo. Sema tu kama nilivyosema mbele, mafanikio huleta changamoto,
Naam. Naam.
kwa sababu kwa kusikia kwamba hivyo vibali vinatolewa, huwa kuna raia wa Burundi wanaingia nchini Tanzania bila kuwa na vitambulisho au vibali maalum.
Naam.
Sasa huo ndio wanakutana changamoto hizo ambazo ofisi ya uhamiaji inakuwa inadili nazo, lakini yule ambaye ana vitambulisho hana tatizo.
Okay. Na ndugu mtazamaji na msikilizaji, mada kuu kama ambavyo nimetoka kukujuza ni mahusiano mema kati ya nchi hizi mbili, Tanzania na Burundi. Mtangazaji wako hapa naendesha kipindi hiki ni mimi Shomari Hamisi. Mheshimiwa Balozi, hivi karibuni nchi ya Tanzania na Burundi wamekwenda kuzindua jiwe la msingi katika eneo la Msongati kama kwa maana ya treni ya kisasa SGR. Wewe binafsi unaona uzinduzi ule ambao ulisimamiwa na Mheshimiwa Rais wa Burundi pamoja na Waziri Mkuu wa Tanzania utakuwa na maendeleo gani na mafanikio gani katika nchi hizi mbili, hasa kwa mataifa haya ya Jumuiya ya Afrika Mashariki?
Kwanza ujio wa treni nchini Burundi
No.
utasababisha mambo mengi kuboreka. Lakini ni tuzungumzie kwa ujumla.
No.
Kila panapoingia urahisi wa usafiri, mambo huwa anaboreka kabisa. Kwa sababu gani? Yaani usafirishaji wa watu na bidhaa unakuwa rahisi sana.
No.
Yaani huo usafirishaji ukiwa rahisi unahimiza watu kuzalisha. Huko kuzalisha kwenyewe ni ajira. Maana unaelewa kuwa kwamba hiyo treni ya kisasa ya SGR, yani huu ujio wake nchini Burundi, yani utasababisha mambo mengi mengi mengi, hasa kwa upande wa uchumi na maendeleo kwa mazuri sana. Nimezungumzia ajira yenyewe, watu watapata ajira wakati wa kujenga hiyo barabara ya treni yenyewe, lakini pia baada ya kumalizika, yani watu kusafiri kwa urahisi.
No.
Hiyo sasa kwa upande wa Burundi nimezungumzia kuzalisha, nadhani kwa upande wa madini nadhani itasababisha kitu kizuri sana, kwa sababu tulikuwa inakuwa miaka mingi hata serikali ya Burundi inaona kwamba kuzalisha hayo madini yenyewe ingekuwa changamoto ya kusafiri.
No. Ndio.
Sasa hiyo treni inakuja kama suluhisho ya kuchimba inakuja.
Naam, Mheshimiwa, kuna suala la burudani hasa. Tanzania na Burundi wamekuwa vile watani wa jadi, hususan suala la soka. Tulizungumzia kidogo kwamba hivi karibuni kumekuwepo na timu zetu za Kigoma na timu za Burundi.
Uhusiano au ushirikiano kwa mambo ya utamaduni ni msingi wa binadamu. Hata kabla hatujafikia haya maendeleo, mtu anaweza kusema ni ya baada ya ukoloni, raia wa nchi ya Burundi na Tanzania ninavyo hakika kwamba walikuwa na mahusiano mazuri. Yaani leo sasa tukiangalia hizi mechi zinazofanyika kati ya timu za Burundi na Tanzania, sio mtu asiangalie tu pale kwenye uwanja wa mpira, angalie ndani ya mioyo ya watu. Ukikaa na mtu, ukicheza na mtu, kwanza unamsikia iko mtu karibu na wewe. Hiyo itasaidia kuwazia mambo mengine, mnaweza mkashirikiana, kama ni kufanya biashara, kama ni kuzalisha nini, kama ni kufanya nini. Watu wasione tu michezo kama michezo. Michezo inasaidia kujenga nchi, yani inasaidia kuimarisha ushirikiano wa kiuchumi. Lakini pia michezo yenyewe sinasaidia vijana. Kuna ambao yani wanakuwa na vipato kupitia kucheza mpira, hasa wakijiunga na timu kubwa kubwa. Yani inakuwa ni maisha ya mtu. Sasa nadhani ni kitu kizuri sana, kwa sababu tuko nchi, nimeanza kusema uaminifu ni nchi ambazo ziko karibu sana, sio kijiografia tu, lakini na kwa kujisikia mtu ni karibu, ni ndugu yako, ni rafiki yako. Wanafurahia sana, wanafurahia sana sana sana. Mimi nikikwambia kuwa tarehe 16 siku ya uzinduzi wa treni SGR huko Msongati nchini Burundi, kesho yake nilikutana na watu wengi, kwa sababu sikurudi siku hiyo hiyo. Watu nilikutana nao kesho yake, yani walikuwa na hamu kubwa ya kumuona Rais wa Tanzania Dr. Samia Suluhu Hassan. Akasema, mbona hakujaji? Yani hicho kinaonyesha kwamba ni kama watoto walikuwa wanamsubiri mgeni wa heshima, mama au aunti au nani. Yani inaonyesha kwamba kabisa raia wa Burundi kwa ujumla wanajisikia ni marafiki na ndugu ya Watanzania. Asante sana. Ningemalizia hapo. Kwanza nipongeze Watanzania wote Ni mbio za mwenge ni hapa mkoa wa Kigoma. Lakini pia sisahau yani kampeni ambayo ilianza mwezi uliopita. Nilienda tu kuangalia kama mwakilishi wa nchi, sikwenda kama mfuasi wa chama chochote, lakini niona kwamba hapa juzi juzi watu walikuwa wanafurahia sana, na tunawatakia Watanzania wana uchaguzi yani, lakini pia tunajua kwamba sio tu kila unapofanyika uchaguzi tunashuhudia kuwa nchi inabaki maendeleo iko sawa. Tunawatakia sasa uchaguzi mwema, Watanzania waendelee na shughuli zao. Ndiyo, uchaguzi ni kitu kikubwa sana, ila uchaguzi wenyewe sio tu maisha. Uchaguzi unafanyika, maisha yanaendelea. Tunawatakia wasije wakasimamisha shughuli zao kwa ajili ya uchaguzi. Washiriki uchaguzi ndiyo, washiriki 100%. Yani kuna ambao waliojiorodhesha kuomba kura, lakini pia nyingi raia wa Tanzania tunawaomba wote waende wakachague na wanajisikia wanataka wawe viongozi wao.
Sasa tunakushukuru sana Mheshimiwa Balozi kwa majibu yetu haya.